Mwaka 2005 Juma Nature, Sir Nature aliachia albamu yake ambayo inaitwa Binadamu Kazi, na katika albamu hiyo kulikuwa na kazi nyingi sana ikiwepo Utajiju, Kisa Dem, Brother Man, Uwezi Jua, Sherehe, Wazazi, lakini na Idi. Sasa Idi ni moja kati ya ngoma ambayo ina mahadhi ya reggae na ni ngoma ambayo ilikuwa inapendwa sana na mpaka leo ukisikiliza unakumbuka ile vibe ya zamani. Sasa kuna video ambayo Juma Nature ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, nitakuwekea hapo uitazame na kusikiliza kile ambacho kina zungumzo hapo, ikiwaonyesha wanajeshi wa jeshi la Marekani wakisikiliza hii ngoma ya Idi, inaitwa Idi, bonge moja la ngoma, na unaona kabisa jinsi ambavyo jamaa wanasikiliza, wana vibe, na si mara ya kwanza kuona askari hao wa Marekani wakisikiliza ngoma za wabongo hapa. Kuna wakati pia Billnass ngoma yake ilikuwa ikisikilizwa na jamaa ambaye pia ni mwanajeshi wa jeshi la Marekani. So katika jeshi la Marekani kuna baadhi ya wanajeshi pale ni mashabiki wetu wanasikiliza ngoma zetu. So ngoma pia Juma Nature Idi ni miongoni mwa ngoma ambayo inapendwa na watu kama hao. Sasa nakuachia hapo uisikilize, alafu niambie tu una mtazamo gani kwa kile ambacho nimekuletea hapa, na hii ni ishara ya kwamba unasema ya kale ni dhahabu.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, utazani kapanda na kichaa, anahitaji kurekebishwa.
Yo. Hey,
Kapanda na kichaa, anahitaji kurekebishwa. Familia ndio anachofanya, tegemea mtu na mtu.
Hey, okay.
Ngine wana masiala watakuletea matatizo, hujui wapi pa kukimbilia.
Mm, mm.
Watakuletea matatizo, usijui wapi pa kukimbilia.
Hey, you got a spoon? What are you doing?
Kwamba kwa sema yeye akae kama kima kosea heshima nyumbani anageukia pombe.
What are you doing, bruh?
Come man, come inside, bro.
You got a spoon?
Yeah. Kima konde
Where the spoon at?
isi kwa baba yake koyeye ndivyo sivyo.